Yes bana, ilikuwaje? Mambo vipi? Mtu wangu wa nguvu kutoka nyumbani Tanzania, Chris Media 24 is here now kwa kuweza kukupa info zote ambazo zimeweza ku happen on town. Moja issue ambayo inaenda viral saa hizi ni kuhusiana na Mwijaku ambaye amezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii baada ya kukutwa bana na mabinti wawili wa vyuo. Haijajulikana ni vyuo gani, lakini tayari ameshaweza kuyatimbanganya huko na kuweka taharuki kwenye mitandao. So wawili hao bana wameweza kumfanyia kitendo cha unyanyasaji mwanamke mwenzao kwa kuweza kumkatakata nywele na kumwagia maji ya moto bana, kisa tu inasemekana mmoja wao anatoka na Mwijaku, so wamedai kwamba ni mpenzi wao, jambo ambalo limezua gumzo kwa sababu Mwijaku inafahamika ni mwanaume ambaye yuko kwenye familia yake na watoto, vitu kama hivyo. Sasa hili limeleta utata zaidi na limeweza kufikia mpaka mamlaka sahihi za kuweza kushughulikia hili jambo. So watu wanasubiria uweze kuona sheria inaweza kufuata nini au nini ambacho kinaweza kikafuatia hapo baada ya tukio hili kuweza kufika mahali sahihi. So endelea kubakia na Chris Media 24, endelea kubakia karibu na sisi, tuende kukupa update zote za mitandao ambazo zimeendelea ku happen kwenye engo ya kiburudani zaidi. Msanuaji ni Chris Junior Official na hii hapa ni Chris Media 24, always na hapa Jumatatu mpaka Ijumaa kukupa zote info kali za kiburudani, zote trending ambazo zimeendelea kusumbua kinoma noma. Endelea kuikumbatia, endelea kubakia na sisi hapa hapa, iweke karibu Chris Media 24. Oya.